Faida utakazozipata kupitia kumshukuru Mungu. Kunakupa uponyaji wa kimwili na kiroho. Tunapoenda kumshukuru Mungu au unapoenda kumshukuru Mungu, kunakupa matokeo mawili kwa pamoja. Tokeo la kwanza ni kupata uponyaji wa kimwili, na tokeo la pili unapata pia na uponyaji wa kiroho. Kwa nini inakuwa hivyo? Wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba mimi nikaombe Mungu nipokee uponyaji. Wengine unaweza kusema mimi naweza niende tu kanisani. Wengine hawaji kuokoka hapa, anataka tu apone, apone tu kile ambacho kinamsumbua, alafu akishapona sasa akimbia anapotaka kule. Sasa tunajifunza kwenye Biblia kuna watu 10 wenye ukoma kwenye Biblia. Tunajifunza watu hawa walihitaji uponyaji. Hebu tusome habari zao. Kitabu cha Luka 17 kuanzia mstari wa 11 mpaka 19. Tusome hizi habari. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu, shika hilo neno Msamaria. Kwa nini anasema naye alikuwa Msamaria? Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Manake hawa watu walikuwa tofauti na huyu Msamaria. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata habari moja hapa ya watu 10 ambao walikuwa wenye ukoma. Na ukisoma kitabu cha Wafalme huko nyuma, unagundua kwamba watu wenye ukoma walikuwa wanatengwa na jamii zao, au walikuwa wanatengwa na ndugu zao. Yaani mtu akiwa na ukoma alikuwa anawekwa mbali. Na nyinyi mnafahamu hata sisi hapa Singida kuna sehemu moja pale Manyoni, ukienda chini chini kule Sukamahela, sawa, kuna sehemu ambayo ilikuwa ni kuna kambi ya wakoma. Yaani watu ambao walikuwa wanaugua ukoma walikuwa wanaenda kutengwa mbali na jamii zao, wanaenda kutengwa mbali na ndugu zao. Kama ilivyotokea kwenye ugonjwa mmoja nilikuwa naona ambao ulianza kusababisha tuanze kuogopana, ugonjwa wa corona, kama mnakumbuka. Alikuwa mtu akipata corona anaenda kufungiwa kwenye chumba chake, anafichwa ili asije akaambukiza wenzake. Na ndivyo ndivyo na watu wenye ukoma. Nyinyi ambao Mungu aliwapa neema ya kuzaliwa siku nyingi, wazee wa siku nyingi, mnafahamu vile ambavyo watu wenye ukoma walikuwa wanatisha kipindi hicho na walikuwa wanatengwa. Sasa watu hawa wakiwa mbali wametengwa, wakamwona Yesu. Nafikiri kwa jinsi ambavyo walikuwa wanamuita Yesu, mwana wa Daudi turehemu. Nafikiri hawa watu walikuwa na habari za Yesu, vile ambavyo alikuwa anaponya, vile ambavyo alikuwa anasaidia watu. Walikuwa na habari za Yesu. Sasa wakati wanamuona Yesu, wanamuita Yesu turehemu, akaanza kupiga kelele, makelele, turehemu mwana wa Daudi, turehemu mwana wa Daudi, turehemu, wakati anapita kwenye ule mji wa Samaria. Na mnakumbuka ukisoma habari zingine unaona kwamba Wasamaria na Wayahudi walikuwa wachangamani. Na mkiona habari moja wapo na yule mwanamke kisimani, kama mnakumbuka mnasoma habari za yule mwanamke kisimani, mwanamke huyu wanahojiana Yesu kwamba Msamaria na Myahudi wanawezaje kuchangamana? Sasa wakaendelea, walivyoendelea kupiga kelele za kuhitaji msaada waponywe, Yesu aliwapa maelekezo machache tu, akamwambia hivi, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Akamwambia tu hivyo, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kumbuka hawa watu walikuwa wametengwa na familia zao, alafu wanaambiwa waende kwa makuhani. Ni kama zoezi lilikuwa gumu kidogo, ni zoezi ambalo lilihitaji imani, ni zoezi ambalo lilihitaji pia ujasiri, kwa sababu watu hawa wenye ukoma hawakupaswa. Kama mnakumbuka, hawa watu walienda kuvamia jeshi la Washami wanne wenye ukoma hao. Wakaenda kule, kishindo chao kikasikika, Mungu akaweka kishindo kikubwa. Sasa na hawa walikuwa 10, wakaambiwa hivi, nendeni, pamoja na wamewatenga, pamoja na hawahitaji watu, wamewatenga mbali, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hawakujiuliza labda ingekuwaje. Mimi najihoji, labda wanawaza hao watu, wanawaza, najaribu kuwaza hivi sasa nyinyi mnaambiwa mkajionyeshe. Mnaanza kufikiri na hawa watu wenye ukoma, haijaandikwa hapa kibinadamu, nafikiri waanza kusema hii Yesu vipi? Sisi tumemwita, tumepiga kelele, aje atusaidie. Leo hii tena anatuambia sisi tukajionyeshe kwa makuhani. Hivi hajui makuhani kwamba hawatutaki sisi tuonekane pale? Hawajui kwamba sisi tunaumwa, tumetengwa, dawa za kutibu huo ukoma hamna, tumewekwa mbali.
Kwa hiyo hatutakiwi kwenye jamii. Sasa leo tunaambiwa tukajionyeshe kwa nani? Kwa makuhani. Ilikuwa ni zoezi gumu kidogo. Ilikuwa ni jambo gumu kidogo. Sasa jambo hili nafikiri mjadala ulikuwepo kwa watu 10, yani kikundi cha watu 10. Nafikiri kuna wabishi walikuwepo mle ndani. Mimi nawaza kabisa kuna wabishi. Wakoma basi tuwape majina labda. Hapo naanza kujiuliza, sasa wewe Samsoni, hivi unawezaje kwenda kwa makuhani huko na hali hii? Hivi unamwamini Yesu kweli? Unamuelewa Yesu kweli? Mwingine anatokea John. John anasema, "Bwana, twendeni bwana, twendeni. Sisi tumeambiwa tu twende. Kwani kuna tatizo? Sisi tukwenda tu. Tumeambiwa twende. Mna shaka na Yesu?" Mwingine anatokea sasa nani labda? Luka. Sasa we Luka, hivi wewe uelewi? Unawezaje kwenda huko? Yaani inakuwa kuna mkongamano, lakini katika safari yao mimi naanza kuwaza labda kwenye, hata kama hawajabishana labda sana, kwenye akili zao mimi nawaza wanabisha. Sasa katika safari yao mimi nafikiri labda wakaenda, labda walikuwa wanapaswa kwenda, labda makuhani walikuwa, tuseme makuhani walikuwa wako wapi? Kisaki. Wenyewe wametengwa huku kumjini. Labda jamii inaishi huko wapi? Inaishi huko Kisaki. Makuhani labda wanaishi hapa. Hapa katika pita pita zao, si walijisogeza, si walifanyaje, si Yesu alipita karibu karibu nao, wakaanza kumuita. Sawa. Sisi tunataka kujifunza hapa. Sasa wakati wanaelekea kwa makuhani, njiani hapa wakapokea nini? Uponyaji. Walipopokea uponyaji wa kimwili, hawa watu wa Samaria hao walipopokea uponyaji tu, Msamaria mmoja akakumbuka kurudi kwa Yesu, kwenda kufanyaje? Kwenda kushukuru. Akaenda kushukuru. Hawa wote 9 wakaishia na mishe zao. Mwingine akakumbuka familia yake, aliacha mke. Mwingine anakumbuka aliacha mifugo yake. Mwingine anakumbuka niliacha biashara yangu siku nyingi, wewe nikaione haraka. Hakukumbuka kwenda kushukuru. Wote wale 9 wakaondoka, wote wakasambaa, wote wakaondoka, wote. Kwa hiyo naanza kufikiria hawa wakoma 9 hawa waliopona ukoma 9 hawa, hata leo makanisani tunao kabisa, tunao. Nyinyi mnakumbuka kabisa mtu anatendewa jema, anafanyiwa mambo mazuri, wangapi wanarudi kushukuru? Wewe una watoto 5, 3, 4, wangapi kuwafanyia jambo wanakumbukaga kurudi kushukuru? Sasa usione ajabu, walikuwepo tangu zamani. Sasa waliporudi huyu ndugu mmoja, hajatajwa jina lake ni nani, ila akasema mwenye ukoma mmoja aliyopona akarudi. Aliporudi Yesu anashangaa, hivi wale wengine hawakuona haja ya kuja kunishukuru? Hawakuona haja ya kuja kwangu kuja kunishukuru? Sasa ninachokiona hapa, huyu mtu ukisoma pale anasema hivi, imani yako imefanyaje? Imekuponya. Baada ya mazungumzo marefu, kuna kitu kiliongezeka hapo. Sio imani yako imekuponya tu, kuna kitu kiliongezeka hapo. Huyu mtu aliponywa ukoma kimwili, lakini kiroho pia huyu mtu alipokea vitu tofauti. Nisikize vizuri hapo. Ukisoma kwa makini hapa, kuangalia mkutaza mzima wa ili na ili andiko na hii habari, unagundua hii sentensi haikuwa sentensi tu ya imani unayofikiria labda nakwambia imani yako imekuponya. Kama mtu mwingine leo ameambia kwenye Biblia kuna kitu kiliongezeka hapo. Huyu mtu naanza kuona alipokea wokovu kabisa. Huyu mtu alipata msamaha wa dhambi pia. Kama mmepokea wokovu, amepata msamaha wa dhambi. Hakupokea tu uponyaji wa kimwili. Hawa wenzangu na mimi hawa waliopona, na nyinyi mnafahamu mnaletaga watu kanisani hapa. Mwingine anasema vipi, nataka tu kupona. Vipi hutaki Yesu? Mimi nataka tu kupona. Wapo wengi tu. Na watu hapa wengine wako hapa wamekuja kuomba jioni ya leo. Ajenda yake sio kutengeneza mahusiano yake na Mungu. Ndio maana unapozungumza kuhusu kushukuru, yeye anaona unamchelewesha. Yeye kazi yake anataka tu Mungu ampe fedha, ampe mke, ampe mume, ampe division 1, ampe degree ya kwanza, ampe degree ya pili, basi. Yaani ndio hitaji lake. Na wokovu ndio basi. Ndio maana utashangaa mtu mmoja akishamaliza haja zake. Kwa mfano tu rahisi kwa vijana siku hizi. Kijana anakuja kanisani wakati mwingine si kwa sababu anampenda Yesu. Anataka kuja kanisani kuja kupata mke na mwingine kuja kupata mume. Akishamaliza tu unamwona anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji. Waimbaji wangapi mmewapokea kwenye kwaya zenu? Vijana wangapi mmewapokea? Baada ya kuolewa waliendelea kuimba? Nyinyi ni mashahidi tangu mwanze kuimba. Kuna mtu anacheza hapa angalau mwanaume mmoja amuone huko. Sio kama anamwimbia Yesu na kuambia kitu cha kweli, kwa sababu hizi shuhuda zipo. Yaani kuna mtu anakuja kuimba hapa si kwa sababu anampenda Yesu na muimbia Yesu, anamtukuza Yesu. Na si kana kwamba amepewa kipawa cha kuimba. Anataka hapa acheze cheze hapa, wanaume wamuone huko. Na mwingine aonekana kwamba wasichana wamuone kwamba huyu ni mwimbaji bwana, anajua kuimba. Baada ya kuoa kwisha habari yake. Lengo lake lilikuwa apate kitu fulani. Sasa hawa lengo lao lilikuwa kupona ukoma.
Na wakishapona waendelea na mishemishe zao. Lakini huyu mwenye ukoma mmoja aliyerudi kushukuru, akarudi kushukuru kwa uponyaji wa mwili, akapokea na msamaha. Na waza kabisa, kwa sababu imani yako imekuponya. Huwezi kukaa na Yesu hivi ukaondoka hivi hivi, huwezi. Yesu kwanza alishangazwa sana na yule mtu. Naamini kabisa wokovu uliingia ndani yake. Kuna matatizo mengine ya kiroho yaliondoka. Matatizo yale ya kiroho yaliondoka. Kwa sababu ndugu zangu, iko hivi, kwani niwaeleze hapo vizuri. Tunapopokea wokovu, yani unapomwamini Yesu ni hatua moja. Na yule mtu anapompokea Yesu, yule mtu anapompokea nani? Yesu. Yaani unapompokea we Yesu. Ndio maana tunawekaga mafundisho ya ubatizo, sio mafundisho tu ya ubatizo, kuna mafundisho, ibada ya mafundisho ipo. Wakati mwingine mpaka Jumapili tunalazimika kufundisha, na mpaka kwenye maombi sasa tunalazimisha kufundisha ili watu waendelee kuukulia wokovu hatua kwa hatua. Kwa sababu huyu mtu aliyeokoka, na kuambia ukweli, asipokuwa na mafundisho ya kutosha ndani yake, huo na hakika ataendelea kunyanyaswa na shetani, kwa sababu huyu mtu alivyookoka bado ni mchanga na bado kuna fikra za zamani zipo ndani yake, bado mitazamo ya kizamani ipo ndani yake. Amempokea Yesu, lakini kwa sababu hajajua alivyompokea Yesu kitu gani kimefanyika, aanze kupata elimu kupitia neno la Mungu, kupitia mafundisho mbalimbali watumishi wa Mungu wanaofundisha. Ataendelea kunyanyasika, ataendelea kujihisi ni kama kuku aliyofungwa kamba muda mrefu. Akifunguliwa, ukimfungua ataendelea kukaa pale pale. Mnyama yote ukimfunga muda mrefu atajihisi bado, hata ufukuze. Wewe funga kuku muda mrefu alafu umfukuze, hakimbii, anahisi bado amefanyaje? Amefungwa. Sasa huyu mtu ili aone amefunguliwa, anapaswa kupata mafundisho ya kumsaidia kuonekana kwamba aanze kutembea kwa ujasiri, kwa imani, akiamini. Sasa kama uliokoka, unahitaji pia kuendelea kujibidiisha sana kupata mafundisho, kwa sababu bila hivyo utaendelea kunyanyaswa na dunia hii na utaendelea kushangaa huna ujasiri kama mtu aliyeokoka. Ndio maana tunakuhimiza tena upate kitu kingine, jazo Roho Mtakatifu, kwa sababu bila kujazwa Roho Mtakatifu bado. Ndio maana wale wakaambia msiondoke hapa Yerusalemu, si ndio? Mpaka atakapokuja nani? Roho Mtakatifu. Wakaendelea kukaa pale, wakikaa pale wale watu 100 na ngapi? 20. Unaonaje walivyojazwa Roho Mtakatifu ikawaje? Wakaongezeka watu wangapi? 3,000. Sasa Kiyahudi kule walikuwa wanahesabiwa wanaume. Sasa nafikiri walikuwa zaidi na wanawake mmo. Watu wakampokea Yesu kwa kishindo. Maana yake nini? Wakati mwingine inaweza nikakutafsiria hivi, haupaswi kufanya huduma, kuanza kufanya huduma bila kujazwa Roho Mtakatifu. Narudia tena. Yaani uwe mwalimu, uwe mchungaji, uwe nabii, uwe mtume, unapaswa kusubiri ujazo kwanza Roho Mtakatifu, ujazo Roho Mtakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hautaweza. Yaani maisha yako ya wokovu kama mpokea Yesu bila kujazwa Roho Mtakatifu, safari hii ya maisha ya wokovu itakuwa ngumu sana. Usifikiri kwamba ulivyomwacha shetani, ulivyoacha pombe, ulivyoacha uhuni, ukahaba, wizi, ujambazi, shetani amefurahia. Yaani umetoka kwenye kambi ambayo ya mambo mabaya mabaya, shetani atakufurahia tu, atakufuatilia tu. Utashangaa umeacha pombe leo, umeacha wanawake leo, umeacha wanaume leo, umeacha wizi leo. Baada ya mwezi mmoja, baada ya mwaka mmoja, unarudi tena kule, kwa sababu haukutaka kukaa chini ufundishwe, ushibe neno la Mungu, ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu uje ndani yako. Ukiona watu hawana ladha, yani hawana kiu tena na dhambi.
Na wakati mwingine neno sema mwingine Hosea anasema hivi, kule inasema hivi, inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Bwana tusaidie sana. Sasa tunarudi kwa huyu mwenye ukoma aliyemshukuru Mungu, akapata na bonus nyingine ya kiroho, akapokea na maisha mengine mazuri. Yaani ule Usamaria na Uyahudi ukaondolewa, akapokea neema nyingine tena. Kwa hiyo faida ya kushukuru Mungu nyingine, wewe unaweza ukasaidia kitu hichi, ukishukuru unaongeza. Tumeanza tangu siku ya jana na juzi, tumefahamia sana kuhusu kushukuru, hata katika maisha ya kawaida kabisa, ya kawaida kabisa, kushukuru. Sasa kama huyu mtu alipokea uponyaji wa kimwili, anapokea uponyaji wa kiroho, yamkini huyu mtu aliumizwa moyo wake, yamkini huyu mtu alikuwa na mambo mengine mabaya, wakati yeye anaangalia ukoma, kumbe mapepo naye yalikuwa ndani. Sikize vizuri. Wewe unawaza kwamba mimi najua nauma tu mwili, nauma mwili, sijielewi jamani. Mbona mwili unauma tu? Wewe unaona kidonda hapa, wewe unaona si nini, unaona tu kichwa kinauma, kumbe na mapepo yapo mle ndani. Sasa shukrani.
Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa sasa ninachozungumza hapa? Unasababisha operation nyingine zaidi kwa sababu una moyo wa kushukuru. Nimesema hivi, mtu akikupa jambo moja au akikupa kitu kimoja, akikupa mtu wa kawaida, achana Mungu. Mtu tu akikupa
kitu tu cha kawaida ukashukuru kwa moyo kabisa wa kushukuru, na kwambia hivi, yule mtu unamuongezea hamu ya kukupa zaidi. Nyinyi ni mashahidi. Mimi ni mashahidi. Nakwambia hivi, wewe ni shahidi. Kuna watu wamesemewa madeni yao kwa sababu ya moyo wa shukurani. Kabisa nakwambia. Usipokuwa na moyo wa shukurani unaonekana wewe ni mtu hatari. Ndio maana Yesu anajiuliza. Kwa nini Yesu anajiuliza? Na mimi leo na haki ya kuuliza, kwa nini ndugu zangu hamtaki kushukuru? Ndio maana naulizaga kanisa kama mna noti. Naulizaga jamani, mbona hamjaja kushukuru jamani? Kuna tatizo gani? Naulizaga. Sio mimi tu, Yesu alianza kuuliza hili swali. Jamani wale ngapi kenda wanasema? Yaani anajiuliza, watu 9 hivi hawajaona jema hata moja jamani. Hata kuona jamani, bwana walikuwa na shida kurudi. Hivi ni swali, hebu tutafakari. Najua tunaanza kusoma Biblia haraka haraka. Hebu tafakari tu wewe mwenyewe. Tafakari tu. Hivi ni swala la kawaida watu 9 wasirudi kushukuru? Bwana Yesu asifiwe. Msinishangae sana. Nawauliza, watu 9 sio wachache. Watu 9 wamefanywa mambo mengi. Je, hawa watu 9 wasiporudi watu wanajisikiaje? Kibinadamu utasema hivi inakuwaje hawa watu nimewasaidia hapa? Kusema tu asante, mimi sijawaambia wanipe hela kwa sababu huyu mwenye ukoma hakuja na fungu sula nini. Yeye alivyoponywa tu njiani kabla hajafika makuhani kujionyesha kule, akapona, akarudi haraka. Sijui kama safari ya makuhani ilifika. Akarudi haraka kuja kushukuru. Maana yake Yesu alikuwa bado hajaondoka eneo hilo, akarudi haraka kushukuru. Ndio anamhoji sasa, wenzako wako wapi? Anamwambia Yesu, mimi hata sijui. Mimi wameniambia tu wengine wanaenda kuangalia ng'ombe zao, wengine wanaenda kuangalia wake zao. Sio walikuwa wanaume hawa, labda sio walikuwa wanawake, hawajasema, wasema wenye ukoma 10. Hapa tuashumu kwamba walikuwa ni wanaume, si ndio? Tuashumu walikuwa ni wanaume wenye ukoma. Kwa sababu ilikuwa ni kundi moja. Tuashumu, kiendelea kuchunguza kule tutajua zaidi. Lakini tuashumu kwamba hao walikuwa ni wanaume. Asema mimi sijaona watoto wangu siku nyingi, sijamwona mke wangu tangu nitengwe na ukoma huu. Mke wangu namfuatilia kwao. Alishaondoka, namfuatilia. Mwingine anaenda kuona biashara yangu ilishakufa, mimi naenda kuifufua. Kila mtu na mishemishe zake. Lakini huyu mmoja nafikiri ndio anaonekana anapiga story na Yesu. Labda mwingine ndio alivyoniambia hivyo. Na wengine tu alikimbia tu akaondoka akarudi makwao. Wengine wameendelea mambo yao, wengine wameenda kunywa kahawa, wengine wameenda kula wali mgahawani kwanza kama ulikuwepo. Kila mtu na idea kwa sababu si ametengwa. Najua mtu aliyotengwa, aliyofungwa kwenye kifungo fulani, kila mtu akipigwa akitoka nje pale kupigwa pepo, kila mtu ana akili yake. Kila mtu akarudi mtu huyu. Sasa mtu huyu ndio tunajifunza sisi leo. Achana na wale 9, achana nao. Sisi tunajifunza kwa mtu huyu aliyerudi kwa Yesu. Habari tunayoiona hapa ni kwamba alipata uponyaji mwingine tena. Mimi nikasema tukaongeza kwamba huyu mtu alipokea pia, na alipokea msamaha pia wa dhambi. Kwa sababu hawa watu walikuwa hawajaokoka hawa. Navyo hawa watu walikuwa hawajaokoka. Kwa sababu ukiangalia wokovu ulikuwa wapi? Ulianza wapi? Kwa Yahudi? Si ndio kwa Wayahudi? Hawa si walikuwa Wasamaria? Sasa tukichukua mfano yule mwanamke kule Msamaria, naona na hawa walikuwa bado hawajakutana na Yesu sawa sawa. Walikuwa wanamjua Yesu tu anaponya, walikuwa wanasikia habari zake. Yesu anaponya bwana, Yesu anafanya miujiza, Yesu anafanya kama watu wanavyo wengine wanasema, ukienda kanisa lile unaombewa tu unapona unaondoka bwana. Ukienda pale unaombewa tu bwana. Pale haraka tu, wewe nenda tu, utaombewa, utapona, utaendelea mambo yako. Unakuta anaendelea, hajui kwamba akiendelea na mambo yake, akifungua ule mlango adui atarudi tena. Yaani ukilitoa pepo moja ukaliruhusu tena likarudi, watarudi wengine wengine zaidi. Hawajui hilo. Ndio maana mtu akimpokea, yani mtu akipokea uponyaji, mshauri pia ampokee Yesu apate ulinzi, kwa sababu bila hivyo atarudiwa na makorokoro yake tena mara zaidi. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo ipo faida kubwa sana kushukuru.